Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania, kama ambavyo huwa tunakujuza taarifa zenye ukweli na uhakika. Sasa taarifa hii ambayo nimeipata inashtusha sana, ni taarifa ambayo inahusiana na nchi ya Tunisia kufungiwa kujihusisha na masuala ya soka, iwe katika michuano ya kimataifa au katika michuano ya ndani. Ni kwa sababu ya makosa yaliyofanyika kuhusiana na serikali kuingilia shirikisho la soka la nchi hiyo. Basi moja kwa moja nitaomba nikusomee taarifa hii uweze kujua ni jinsi gani Yanga wanaenda kunufaishwa na kufungiwa kwa shirikisho la soka, lakini pia na kufungiwa kwa nchi hiyo. Mambo mengine utaweza kuyajua kupitia taarifa hii kuhusiana na taifa la Tunisia kufungiwa kuto kujihusisha na masuala ya soka katika michuano mbalimbali. Kama bado hujasubscribe katika YouTube channel yetu, hakikisha umesubscribe kwa kubonyeza button nyekundu iliyoko chini ya video hii, kisha alama hii ya kengele, ili uendelee kupata habari zote ambazo zinajiri ndani na nje ya Tanzania. Kisha weka maoni yako chini ya video hii ili tuweze kwenda sambamba. Gharib Mzinga, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutokea Azam Media, ameweza kutoa taarifa hii ambayo inasomekana kama ifuatavyo. Tunisia wapo kwenye hatari ya kufungiwa kuto kujihusisha na soka kwa muda kufuatia serikali kuingilia mambo ya kisoka. Ikiwa hivyo, maana yake Yanga Sports Club itaenda makundi CAFCC bila pingamizi. Mali itaenda World Cup, means Djigui Diarra atakuwa Qatar. Sasa taarifa ndio ilivyo kwamba Yanga Sports Club watakwenda moja kwa moja hatua ya makundi kombe la shirikisho bila ya mchezo wa tarehe 2 ya mwezi huu. Ule mchezo wa kwanza Yanga hawataucheza kwa sababu moja kwa moja wataenda hatua ya makundi, kwa sababu nchi hiyo imefungiwa ni kwa sababu ya serikali kuingilia masuala ya kisoka. Katika posti hiyo nadhani comment ni nyingi sana, na taarifa hii itatoka FIFA, FIFA wataijulisha CAF, CAF watapitisha hukumu hiyo moja kwa moja kufuatana na hayo ambayo yameweza kuhappen katika nchi ya Tunisia. Nchi za Waarabu zimekuwa zinakumbwa na matatizo kama hayo, kwa hiyo hili sio jambo la kusema ni la ajabu sana, ila inawezekana, japo jambo hili litainufaisha moja kwa moja Yanga kuelekea hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Katika upande wa comment ya kwanza huyu anaitwa Official Shubeik anasema hivi: sheria haiwezi kuwa hivyo. Kumbuka kilichotokeaga kwenye michuano, nafikiri ilikuwa ni AFCON, baada ya Kenya kufungiwa, timu zilipewa balance na sio kupitishwa mazima. Kwamba timu zilipewa balance na sio kupitishwa mazima. Anaitwa Bonifeni Chakeko anasema hivi: mnapenda mtelezo. Hafungiwi mtu, lazima watobolewe, warudi waendelee na unbeaten ya ufinyu wa akili. Haya. African King 4487 anasema hivi: wananchi tuzidishe maombi hapa ndugu zangu, Mungu atusimamie, CAF washikilie hapo hapo. Haya. Anaitwa Mgaigai anasema hivi: hayo ndo mambo wanayoyapenda Yanga, walete Zalan tena au wapite bila kupingwa. Agnes 2313 anasema hivi: bana jamani, tarehe 2 sio mbali, mechi itachezwa kama kufungiwa watafungiwa baadaye, ila mechi lazima tuione, watu hawaingii makundi. Will now K anasema hivi: ngoja nifanye maombi mlimani, hiyo ndo kwamba hiyo ya World Cup itatuumiza sana. Kwamba ngoja nifanye maombi milimani, hiyo ya World Cup itatuumiza sana. Anaitwa Helen Makundi 90 anasema hivi: Mungu Baba sikia maombi yetu, amen. Haya. Kaka brother anasema hivi: unaota mchana kweupe Mzinga tena baada ya sala ya Ijumaa ushakula biriani alafu ukalala. Haya, comment za mwisho mwisho ambazo napita nazo, anaitwa Simba Modeuji anasema hivi: hiyo ruza ipo kwenye PS2 kaka, kwamba hiyo ruza ipo kwenye PS2. Lakini pia anaitwa Soka Letu anasema hivi: ota kaka, naona ndoto imekukolea, ukimaliza nishtue, niko pale Mikocheni Plaza. Anaitwa Official Dohas anasema hivi: wananchi. Anaitwa Saidi Bigana Jer anasema hivi: uto mganga wao ni fundi. Anaitwa BD Jonathan anasema hivi: wewe ulisikia wapi? Anaitwa Faki 755 anasema hivi: na mimi kwamba naamini upo usingizini, ukishtuka utaniambia. Anaitwa Mngukura JR anasema hivi, hizo ni ndoto za mchana kwani kwamba yenyewe hawajui. Haya basi, hizo ni comment baadhi za wadau wakipinga swala hili, lakini taarifa ndio ilivyo kwamba Tunisia wapo kwenye hatihati ya kufungiwa kuto kujihusisha na soka kwa muda kufuatia serikali kuingilia mambo ya kisoka. Ikiwa hivyo, maana yake Yanga ataenda makundi CAFCC bila pingamizi. Mali naye ataenda World Cup, means Djigui Diarra atakuwa Qatar. Utakuwa na maoni yapi katika hili? Share kwenye upande wa comment kwenye comment section. See you next time. Bye bye.